This is Rick Media TZ. Of course, unaweza ka like, comment and subscribe our YouTube channel na kwenye na Rick Media, and pale Instagram, Facebook kwenye na Rick Media TZ. Don't worry, uko na mimi mtangazaji wako Gracious, and huu ni mwezi wa wapendanao kama mnavyojua, na mwezi wa pili ni mwezi very special. Kama mimi birthday yangu tarehe 14 mwezi wa pili, Valentine's Day. Lakini katika Valentine's hii mwaka huu Rick Media tunakuja na style tofauti sana. Of course, watu wengi katika msimu wa wapendanao wanavaa mavazi mbalimbali, they're going with different style, different fashion. And today tuko hapa katika Style Loft nikiwa na mwanadada mwenyewe mwenye Style Loft, ataenda kututambulisha majina yake na nitaenda kumuuliza maswali mbalimbali tuweze kujua details mbalimbali. This is all for Valentine's, for February, mwezi wa wapendanao. So, what's your name?
Naitwa WINNIE.
WINNIE, unafanya nini hasa na wewe ni nani hasa katika mambo ya katika industry, I mean ya fashion designing na vitu kama hivyo?
Basically mimi ni founder wa Styloft, and sisi Styloft ni wabunifu wa mavazi tofauti tofauti ya kike na ya kiume. Kwa msimu huu wa Valentines tumekuja na Valentines collection yetu inaitwa A Well Dressed Date. Kwa nini A Well Dressed Date? Huu ni msimu wa mpendanao na mara nyingi watu wanakuwa wanaenda kwenye dates na wapenzi wao. So tumewafikiria wale watu na tumeamua tuje na collection ambao wakienda dinner wanakuwa wamependeza, wakienda out club kama ni club wamependeza, popote watakapoamua kwenda na wapenzi wao, wao wanaonekana wako smart and beautiful.
Okay. Upo kwenye industry ya fashion designing for how long, na kwa nini hasa ulichagua au ni kitu gani kile kuinspire, kumotivate wewe kufanya mambo ya fashion designing?
Kwenye fashion industry nina mwaka sasa, na kilichoni inspire toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana mambo ya fashion, napenda kuvaa, napenda kuvalisha mdogo wangu, dada zangu, naambia vaa hiki, vaa kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Hata nilivyokuwa shule nilikuwa na save pocket money yangu, nikaanzisha page Instagram, nikawa nauza nguo online. Kwa hiyo nikawa nawatumia watu, na post online.
Wait kidogo. Ulianzisha page ukiwa bado unasoma, and how old were you by then?
I was 18. Nilikuwa chuo, ndio nilikuwa chuo. Kwa hiyo nikaanzisha page, nikawa na post vitu online, watu wakipenda wananitumia hela nusu and then I order, nikirudi nawaletea vitu vyangu, vitu vyao. Yeah, so hiyo ilikuwa biashara yangu, ni kitu nilikuwa nakipenda. Nilipomaliza chuo nikaingia kufanya vitu vingine, lakini nikasema kwenye fashion lazima nirudi kufanya kitu.
Ukiangalia miaka 18, miaka 18 na sasa hivi una miaka mingapi?
I am 26.
26 years old. Miaka 18 mpaka miaka 26 ni kipindi kirefu katikati hapo ambacho ulikopo umeacha kufanya kazi yako, lakini tuseme hiyo ni talent yako ambayo umezaliwa nayo, si ndio? Kwa hiyo kipindi hicho chote ulikopo labda unatafuta mtaji labda wa kuanzisha getting back to the game, au what were you doing by then?
Hapo katikati sio tu nilikuwa natafuta mtaji. I have a passion of other things. Niko kwenye industry ya media pia, so nilikuwa nafanya vitu vya production and pia nilikuwa mambo ya familia pia. So I was focused on that na nikasema nikipata muda nitarudi kwenye fashion industry.
Okay. Na kama wewe kama designer na kama stylist, ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuangalia haswa akiwa anachagua nguo, akiwa anafanya basically labda ku pick up clothes, especially katika huu mwezi wa wapendanao, this Valentines? Ni details gani ambazo mtu anaweza kaangalia akatoka kweli akawaka katika huu mwezi?
Okay. So katika kuangalia vitu kuna kitu kimoja sisi tunaamini, ndio maana tunajiita Styloft and not fashion. Kila mtu ana style yake iko tofauti na kila mtu anatakiwa address vile anavyojisikia huru. Kuna tofauti ya style na trends. Trends ni vitu ambavyo vinapendwa katika soko la fashion wakati huo, lakini style ni kitu ambacho ni unique. Hata kama kuna trend fulani, kuna kitu fulani unakipenda na bado unaweza kuincorporate katika trends zile zinazotokea. So tunaamini kila mtu ana style yake na anaweza kufanya vitu anavyojisikia yeye. Msimu wa Valentines ni msimu wa red, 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 red.
Zamani hapo nyuma kidogo nakumbuka, yani ulikuwa tarehe 14 huko nje ni panachafuka red, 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 red. Lakini siku hizi tumeona watu wako less willing kuvaa red, but ni vizuri kuonyesha upendo kama rangi nyekundu ilivyochaguliwa kuwa rangi ya upendo. Ni vizuri kuvaa, unaweza ukavaa labda gauni lako simple jeusi, uka add a bit of red kwenye sandals au heels au clutches. Yani there's a bit of a touch of red unaweza ukaweka. Unaweza ukavaa gauni ukaweka tu ki belt chekundu ikawa umesha nani na ile siku yenyewe.
So basically kama ulivyokuwa umesema, tumeshazoea kwenye Valentine's it's all red. Unaona watu wanavaa magauni mekundu, kama labda ni mwanaume koti jekundu, anadamsha anatoka. Lakini to you at this Valentine mwaka 2020, wewe unaona rangi gani haswa ambayo itapendeza kuenda katika huu mwezi wa pili na Valentine's Day?
Rangi itakayopendeza mi naona ni burgundy ambao ni kama maroon fulani, sio red ile ya kushout sana, ni red fulani imetulia. Tumeona hata Beyonce ameitumia kwenye new collection yake. So it's a good color, it's a good color, bado ina represent the red and ni nzuri kwa kweli.
Okay, ukiangalia sasa hivi mastaa wengi, tukiangalia Instagram picha zao, wanaenda na fashion, yes, but wengi sana wanakuwa wanarudisha mavazi ya nyuma, kipindi cha nyuma. Ukiangalia styles wanazovaa na nini, is it the problem? Nataka kuangalia tatizo ni wao au designers nyie, labda hamna vitu vipya, hamna mambo mapya ambayo labda you could come up with ili kuendeleza fashion designing katika nchi yetu.
Okay. Tukiongelea wasanii na mambo ya fashion, most of them hawana stylists. Ukiangalia wasanii wengi wa nje wanakuwaga na stylist wao, wanakuwa na watu ambao wanawavalisha. Ndio kila mtu ana style yake na stylist ni kazi yake kuangalia ile style ya mtu fulani, anapenda vitu fulani. Katika hivyo ndo anaamua sasa huyu avae hiki na hiki ambacho kitaendana pia na vitu vinavyoendelea katika fashion industry. So unakuta watu wengi wanaamka tu wanaamua leo nimevaa hivi basi, haelewi, yani hamna ule uelewa wa mambo ya
Yani, there is nothing new, yani kitu ambacho ukikipost yani kita hit kweli katika fashion world, si ndio?
yani bado hawajawa na ule uelewa, na sijaona kama kuna sijaona wasanii wengi ambao wako fashion forward. Msanii ambaye namuona yuko very fashion forward labda ni Jux. Jux yuko very fashion forward. He's aware of what is going on kwenye fashion na anapenda kudress accordingly to that. Lakini watu wengi bado sijaona hilo.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia labda wasanii gani katika fashion kama ulivyomtaja Jux, unaweza ukanitajia wengine labda watatu ambao unajua sasa katika fashion they trend kabisa.
Wa kike wa kiume? Both sides. So I would say wanaojitahidi sana, kuna Jux, kuna Vanessa Mdee, of course, kuna Marianne Mimi Mars ambaye nimefanya naye the collection sasa hivi, na yeye she's very fashion forward.
Umeshafanya collection na Mimi Mars.
She was my model kwenye hii collection ya Valentine's, yeah, but hopefully we can do something together pamoja huko mbeleni, yeah. Au watatu for now, I think.
Okay, getting back to you, unaona huu msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao, umesema umekuja na package yako mpya, unaona, so when are you, unatarajia lini labda kuintroduce katika market watu waione? Market imebakia only one day to go.
Actually, I've introduced it already. My models walikuwepo Mimi Mars na Perfect Crispin wa Clouds ndo niliwatumia. I only made very few pieces, nilitengeneza pisi tatu za kike na pisi tatu za kiume. Sometimes kwenye kudesign, ukidesign vitu vingi vinakuwa vinaboa, so unawapa watu kidogo kidogo. And the collection actually imeenda vizuri na nilienda an extra mile kwa ajili ya wapenzi na wapendanao, nikatengeneza packages ambazo mtu anaweza akachukua Akamsurprise mpenzi wake kwenye box na kuwa na roses na nini, ukaweka na gauni pale na una shati ukampelekea mpenzi wako. So something to be different, na lazima tu wewe upendeze, lakini unaweza ukampendezesha na mwenzako.
Okay, doing collaboration na Mimi Mars na nani mwingine umesema? Perfect, okay. Challenge ambao ulikuwa umepata zaidi ulivyokuwa unafanya nao collaboration na what did you learn, ulijifunza nini hasa zaidi kwa Mimi Mars? Maana pia Mimi Mars tunamuona kwenye mambo ya fashion yuko vizuri. So ni kitu gani labda ambacho ulijifunza zaidi na challenge hasa ambazo umepata katika kwa design na katika journey yako yote ya kuweza kutuletea na nili hii February outfits?
Okay, so kwa kweli challenge sikupata challenge. It was very positive kwa sababu wote they are very professional and ni kuwafanyia fitting tu, and wote wanajua miili yao, wanajua kitu gani kinawapendeza. So when I showed them what I have, wakavipenda, and kwenye shoot haikuwa challenge, kila mtu anajua anachotakiwa kufanya. Mimi Mars amefanya a lot of photo shoots, Perfect pia. Kwa hiyo yani posing, kujua ili gauni linatakiwa likae hivi nini, yani it was very easy and fast. Tulimaliza tu mapema, so they were very professional and I was very happy na tulichofanya.
So it's been one year katika industry ya fashion. Je, ni fashionista gani katika industry? I mean, naongelea kuhusu designers wengine na fashionista wengine ambaye anakuinspire sana from Tanzania hapa. Taja hata wawili ambao wanakuinspire sana wewe katika safari yako hii ya mambo ya fashion na designing.
Okay. Wawili nitawataja wawili ambao naendaga kila siku kuwauliza nikikwama. So kuna Ali Remtula, and because Ali amekuwepo kwenye industry muda mrefu sana na amefanya mapinduzi mengi, ameweza kufanya vitu vingine tofauti. Kama saizi ana hiyo fashion hub yake, ameruhusu designers wengine waweze kutengeneza vitu na kuweka dukani kwake. For example, I've also done that na nina collection ndogo ya Valentine's ambayo inaenda dukani kwake. And wa pili ni Specials. Specials yuko kwenye tasnia tofauti na mimi kwenye design cause he's mostly based na suits, lakini ni mtu ambaye anani-inspire nikifikiria journey yake alipoanzia mpaka sasa hivi alipo, na mara nyingi anakuwa anani-encourage na mimi niweze kuona kwamba hii industry sio changa na kuna uwezo wa kutengeneza maisha katika hii industry.
Okay, so far umekuwa mwaka mmoja katika industry, si ndio? Mi nataka nitajie mafanikio yako matatu makubwa ambayo you have gained out of it, na ni ushauri gani ambao unaweza ukaambia pia mabinti wengine ambao wako wanapenda mambo ya fashion, wanapenda stylist, wanapenda design, ili kuweza kuwasaidia wao waendelee na kipaji chao walichonacho, because unajua kabisa ni mabinti wengi ambao wako huko nje wanatamani kufikia hapo ulipofikia. It's not easy, si ndio? It's not easy. Lakini by the look of you, you're very young, you're still young, si ndio? 26 years, lakini bado ni mdogo, lakini una mafanikio mpaka unavalisha kina Mimi Mars, ni hatua kubwa ambayo umepiga. Kwa hiyo niambie ni mafanikio gani matatu makubwa ambayo umepata katika safari yako hii ya fashion and designing, na pia ni ushauri gani ambao unaweza ukapa mabinti wengine ambao wako huko wanakutazama?
Okay, fanikio langu la kwanza naweza kusema ni hii sehemu mpya tuliokuwa nayo hapa, cause mwanzo hatukuwepo hapa na tumeweza kufanya kazi ndani ya mwaka mpaka tumepata hii sehemu. And for mimi it's just not about kuwa na duka, na dream ya kuwa na kiwanda. Na sasa hivi nimepata sehemu kubwa na vyumba na mafundi zaidi, so naona kama ile dream ni kitu ambacho naweza kukifikia. Fanikio langu la pili ni kupata tu more recognitions. Kama hivi naona kazi yangu imefika mbali mpaka mtu anaweza akaja akanitafuta for interview, so that's something big for me. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. And la tatu, ili sijui niliite fanikio au shukurani. I just have a good team and I'm so happy kwamba nina timu ambayo inaweza ikani hold down hata kama pale sitakuwepo au nini, ni vitu vinaweza kuendelea na bila wao nisingeweza kufika hapa nilipo. Ushauri kwa watu wengine ni kujaribu tu, amka, Ukiset your mind into it, jaribu, usiogope. Mimi mwenyewe niliamka tu nikasema, you know what, kila siku nasema, oh, mpaka nipate hela za kutosha, oh, mpaka nipate hiki, lakini nikaamua nianze tu, ninunue mashine yangu moja, nianze hivyo hivyo. Nilikuwa hata sina sehemu, nashona na post online hivyo hivyo. So ni just give it a try. Hivyo hivyo ukijaribu na ukiendelea kusukuma, utafika pale unapotakiwa kufika.
Okay. It is true that yani sasa hivi mitandao Instagram, Facebook, nanili wapi Twitter inatusaidia sana katika kusukuma na kuendesha biashara zetu. Unaona? Kama ulivyoanza, umeanza ukiwa na cherehani moja, unaposti, unapata wateja, unapata bidhaa hivyo. Lakini pia kuna changamoto sana katika mitandao, like comments ambazo unapataga wewe ukiwa unapost labda kazi zako nini, labda ni comments negative au vitu kama hivyo. How do you deal with them?
Okay. Kwangu mimi ninajua kitu nachokitaka na najua brand yangu nataka iweje. So mara nyingi nikiona something negative kutoka kwa mtu najua huyu sio customer wangu, huyu sio mteja wangu, huyu sio audience yangu. So mara nyingi naona najaribu visinivunje moyo na naendelea kufanya kile nachofanya. Kwa sababu hata mwanzo kweli vilikuwa vinauma, kwa sababu mtu anakuambia, ah, bwana, nguo unazozitengeneza za kidada au za nini za mabisho, unajua zile, and then you're like, ah, maybe it's true, maybe labda nibadilishe style yangu. Lakini mwisho wa siku unasema hiki kitu nachofanya huku sio mimi, hiki kitu ndo hiki kingine unachosema hawajakipenda ni cha aina hii, ndio mimi. So nimeamua kustick na iko, na watu wakisema vingine pia vizuri unavichukua, vibaya unaviacha na unasonga mbele.
Okay, that's very good. Okay, nikiangalia hapa kuna logo yako ya Styloft, si ndio? Hii ni kama symbol, ni kama sign ambayo naiona hapo. What came into your mind mpaka kuweza kudesign logo kama hiyo? Na hii what does this stand for? Nataka kujua, na pia watazamaji wangependa pia kujua of course.
Okay, basically kama nilivyoambia mimi naitwa WINNIE and sikutaka kuweka jina langu mbele, yani iwe WINNIE hiki, WINNIE hiki. And so nijaribu kuangalia jinsi gani naweza kuweka at least the W in the symbol, lakini isiwe kitu kinachotamkwa. So katika kudesign the logo nikamwambia designer, angalia jinsi gani unaweza ukaweka ukaiform iwe na W katikati, lakini mtu hata akiangalia sio kitu cha kwanza anakigundua, anagundua jina ambalo ni Styloft, alafu baadaye ukishamwambia ndo anakuja kujua kwamba there's a W in it. So the W is just there as a symbol, it's symbolic and it's silent. Kwa hiyo ukitamka ni Styloft, there's no W in it.
What is behind this Styloft? Yaani kwa nini Styloft? Au kuweza kufikiria labda jina lingine au?
A loft ni kama nyumba. Kwa hiyo hii ni kama nyumba ya style. And sikutaka kutumia neno fashion kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu fashion inaenda na trends. Lakini mimi I believe in people's style. So hii style inakuwa open kwa kila mtu. Mtu yoyote akiona kitu chake anaweza akaja hapa tukamdesignia kutokana na yeye na mwili wake na vitu anavyopenda yeye.
So swali la mwisho ningependa kukuuliza ni kwamba naomba unitaje tu mastaa watatu ambao ungependa kufanya nao kazi, kuwavalisha, au hata mimi mwenyewe ungependa kunivalisha kama Rick Media TZ, kama Rick Media TZ, mastaa gani watatu ambao ungependa kufanya nao kazi? Watatu wa kiume, watatu wa kike just.
Oh, that's a long one. Watatu, let me start now, wa kiume. Ningependa kufanya kazi na Jux, of course. Yeah, because Jux knows what he wants and I feel like tukifanya kazi tunaweza tukaja na kitu kizuri sana. Mwingine wa kiume, hebu mtajeni wa kiume. Dogo Janja. Dogo Janja, I feel like he needs a stylist. He needs somebody to direct him. Yani ana kitu kama kinakuja, kinakataa.
Yaani kama vile Ana damu ya style hapo.
Yeah, so yani I feel like anahitaji direction kidogo, so nadhani tukifanya kazi pia itakuwa kazi nzuri.
Okay.
Wa mwisho ni Barnaba. Barnaba ana style tofauti ambavyo inaendana na style yake na taste yake ambayo ya kitofauti pia. Aya, wa kike. Wa kike,
Please don't mention Mimi Mars, na ushafanya naye kazi.
sita mention Mimi Mars. I would like to work with Vanessa Mdee kama nilivyosema hapo mwanzo. Na style nzuri pia and it's unique and I feel like especially kwenye vitu kama vya music videos, na I feel like we can do something very creative. And wa pili, wasanii wa kike, interesting. Wa kike, wa kike, wa kike. Lazima, sio lazima Bongo Flava, right? Hata kama ni nani. Nani wa kike, wa kike, wa kike. Uwoya. Uwoya pia inakuja inakataa. Yeah, so I feel like kwa audience yake and her body kuna vitu ambavyo I feel like tukifanya kazi we can make beautiful things for her type. And wa mwisho wa kike, wasanii wa kike, wasanii wa kike, wasanii wa kike, wasanii wa kike. Nandy. Nandy sasa, Nandy is the same as Vanessa, is the same nani. I'm trying to nani watu wa tofauti tofauti ili kuangalia na taste tofauti. Kwa sababu napenda kujichallenge, kwa hiyo napenda kunani watu tofauti tofauti. Wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho.
Can I help you through? Fatma Dewji.
Yes, Fatma, yeah, that will be a nice one. I actually, Ramadan, I'm planning to do a Ramadan collection. Kwa hiyo mtu kama aya socialite kumbe tu, mtu kama Fatma ningependa kufanya naye kazi sana kwenye kitu kama cha Ramadhan. Ana style nzuri, modest style ambayo nadhani kwa kipindi cha Ramadhan it will be a very good collaboration. Yeah.
Okay, that was WINNIE from Styloft, and of course kutaka kuambia mwanzo, lakini pia mimi leo nimevalishwa na WINNIE from Styloft, and this is Rick Media TZ. Nilikuwa na WINNIE from Styloft, ametuelezea mambo mbalimbali kuhusu Valentine's Day, alichoandaa kwenye Valentine's. Tutaona, tutawapa details zote, collection yake ya Valentine's, collection yake ya mwezi wa pili and all other good stuff ambazo zitakuja mbeleni tukiwa na Styloft. Mimi mwenyewe of course I'll be back here kuweza ku design na Styloft. Oh my God, I have a birthday present already. Thank you.